Mpa mshikaji yule.
Irene, njoo simama upande huku hivi.
Niambie.
Semaje kwema?
Kwema, mama semaje?
Uko sawa sawa?
Alhamdulillah.
Eh bana, pole mmepoteza mbele ya JKT Queens.
Bana, sisi hamna haja ya pole. Sisi tunawapa hongera wachezaji wetu kwa timu ilivyokuwa misimu mitatu iliyopita, na leo hii tunakwenda jino kwa jino na JKT Queens hawa, jino kwa jino mpaka dakika ya mwisho ya mchezo 87, yes, wanapata faulu moja ya Mazinga Umbwe pale, wanafunga goli lao.
Ndio. 87.
Mimi nawapongeza sana wachezaji wetu, wamepambana sana kwenye soka la wanawake. Sisi Yanga kama tulikuwa wanyonge hivi, lakini naamini ujumbe wetu umefika kwa timu zote kwa mwaka huu tumerudi kivingine, na naamini kabisa inshallah tunayo timu ya kwenda kutikisa pia mpira wa wanawake msimu huu.
Ali, mlimtoa mtani wenu kwenye hatua ya nusu fainali. Fainali pengine watu walitegemea kwamba itakuwa ni rahisi. Unadhani JKT
Hapana, hapana, hapana. Kwa mpira wa wanawake JKT Queens ni miongoni mwa timu bora sana.
Sahi.
Na sisi nakumbuka kwenye nusu finali niliwaambia sisi ajenda yetu kubwa ilikuwa ni kumshona mdomo tu yule bwana. Tushamshona mdomo huyu, tunaleta finali, tulifahamu JKT kiwango chake ni kikubwa. Tukataka tupime usajili wetu pia ambao tumeufanya. Usajili mzuri, lakini Mungu amesaidia hawa JKT ambao wanasifika, wana experience, wachezaji wengi wa timu ya taifa wako hapa, wamekaa muda mrefu timu yao. Sisi timu yetu ndio kwanza imeanza kujengwa, lakini competition imekuwa kubwa sana na imethibitisha kwamba tumesajili vizuri na tuna timu nzuri ya kwenda kuwania ubingwa wa ligi ya wanawake msimu huu.
Ali, kwa hicho ambacho kimetendeka kinatoa taswira gani? Ndio ligi kuu ya wanawake inakwenda kuanza hivyo na mmemaliza, mmeanza tu kwa mshindi wa pili
Tunataka tutawale mpira wa Tanzania.
kwa upande wa wanawake.
Leo kwenye upande wa vijana nafikiri mmesikia 3-3 na Azam FC. Azam nao walikuwa wanatusumbua kichwa, wamechomoa huko 3-3, tumepelekea na moto kwelikweli. Hapa umeona JKT mpaka dakika ya mwisho wanafanya mazinga yao, wanafunga goli la free kick. Simba tumemkana, tumemtoa. Kwa hiyo ukiangalia vizuri mpira wa wanawake, mpira wa vijana na huku level kubwa, tunataka tuutawale wote mpira wa Tanzania. Yaani ikizungumzwa mpira wa Tanzania makombe yote izungumzwe Young Africans Sports Club.
Kama ulivyosema mmemshona kwenye upande wa wanawake. Tarehe 19 anakuja.
Hiyo sasa ina ajenda yake, sio leo, acha niende.
Hiyo ina ajenda yake, lakini mikakati imeshaanza Ali.
Hiyo ina ajenda yake maalum. Ina ajenda yake maalum. Sababu matokeo mimi sinayo.
Matokeo unayo?
Matokeo mimi ninayo, ile ina muda wake wa kuyasema.
Na okay.
Siku ni ojini tu vizuri.
Na jana tulisahau tu kukuhoji kwenye zile tano za mwisho.
Mtaenjoy. Niliwaambia wenzenu mimi nafahamu mpaka siku ambayo wale panyarodi wanashuka daraja. Hamjanioji tu vizuri.
Kuna kushuka daraja Ali.
Mimi naona mbele shehe. Niojini tu siku mnibane vizuri.
Sio kufungwa tu hadi kushuka.
Tawaambia lini wanateremka wale. Basi nikawapongeze kwanza vijana wangu wamepambana leo, tumeonyesha tuna timu nzuri.
Ndio.
Tunajiandaa na ligi sasa.
Lakini unajivunia kwenye ule utabiri wako wa jana ule wa mechi tano.
I mean, nilikuwa najua ndugu yangu.
Ulisema Simba mechi tano haiwezi kushinda mfululizo.
Mimi unajua bahati nzuri najua mpira. Nyote mnajua kama mimi najua mpira. Nilikuwa najua na hapo wenyewe ingekuwa ndo napigwa ile Mwenyezi Mungu aogopwe. Ilikuwa muda mrefu ashaangusha pointi.
Hilo Allahu Akbar ile.
Yaani ndio kila mtu bana, ndo mechi inaanza kila mtu anasema Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ilikuwa muda mrefu tu ashaangusha pointi. Lakini ndio hivyo mazinga umbo nao yanafanyika fanyika fanyika, wakaenda kujikongoja, lakini nilikuwa najua mimi tunafahamu football.
Okay.
Hawa kwa aina ya mechi walizocheza, kwa aina ya timu waliokuwa nayo, hawawezi kutoboa mechi tano. Wananitafuta leo, nimeona wengi wananitafuta. Mimi niwaambie tu Panyarodi, mimi hamniwezi.
Sahihi.
Niwaambie panya wananiwinda, mimi hamniwezi.
Wanakuinda.
Mimi nimeletwa Yanga kwa ajili ya kuwatawanya na kuwasambaratisha Panyarodi. Yaani mimi ndo askari wa kutawanya Panyarodi. Nyuma yangu wako wananchi tosha na wananilinda vizuri tu. Hakuna hata huyu katika hao Panyarodi wa kunisumbua mimi.
Huyo ndio ule mkata umeme.
Mimi ndo yule operation tawanya Panyarodi ndo mimi huyo. Sasa wanifatefate niseme lingine.
Okay. Wakiendelea kuja unatoa mengine ya ndani.
Nasema lingine mimi sina maono.
Ila kwenye kushuka daraja hali hapo.
Lipo, nyie siku ni ojini tu, nitawaambia. Najua siku na saa, najua siku na saa ambayo watashuka ligi kuu wale.
Simba ipo hiyo siku na saa.
Lakini hamjanioji vizuri. Mkinioji nitawaambia.
Itabidi ufungue hiyo kodi hali.
Siku ni fine nimetulia vizuri na hiyo kodi.
Sawa sawa.
Lakini ipo siku na saa hamtakuwa nao wale.
Okay. Bwana, kila la heri hali.
Bana, asante sana.
Asema eti medali unaacha.
Mimi nimeona yale miezi miwili iliyopita kaka. Unaona sasa kuyaona jana. Mimi ile mechi nimeiona miezi miwili iliyopita. Nazungumzia jana.
Sawa.
Miezi miwili iliyopita nilikuwa na matokeo yale mimi.
Sawa sawa. Ali, watu
Unataka?
Watu wanataka watabiri mpaka siku za kufa. Ali pia kwa kumalizia wanasema kwamba unaacha medali hapo mshindi wa pili.
Hamna, mimi sipo kwenye orodha ambao wanachukua medali. Wametupa majina ni viongozi wa Excom na wachezaji. Mimi sipo.
Sawa sawa. Kila la heri Ali.
Lakini sio nataka tuchukue medali ya ubingwa, mtudhulumu. Yani bana.
Wewe lengo lako kwa taji. Bado sio malengo yenu.
Alafu timu yani timu hii kweli rafiki yangu JKT
Unaamini kwa kitu kilichotokea nyinyi mlikuwa mnachukua hili taji?
Tulikuwa na nyinyi wenyewe waandishi, si mnajua mpira? Hem, semeni, hamjaona mazinga umbwe wenyewe?
Sema yule Anita yule si ndo Anita yule.
Ariet huyo hatari.
Harriet namba 10 na eh?
Hatari, hatari. Yaani sisi tuna timu nzuri pale, kuna Ariet, alafu hapa kuna Adebis, umeona namba 18. Yule ndo Pacome wa huko Yanga Princess.
Sahihi kabisa. Okay.
Alafu tuna Danai Bobo kapteni hapa, alafu kuna Palango midfielder mbili zinachafua. JKT wametafutana hawa kina Winfrida sijui kina nani au Stumai. Wakimbiza mwenge au mbio muda wote. Tukawa tunawekea mali chini, kipa Mabutu anaanza pale. Fa mchezo ni ndugu yangu.
Ila kwa kauli ya Masobila alisema kwamba watawapiga zaidi ya zile saba za mwanzoni, kweli imefeli.
Ah, subutu, sio Yanga Princess hii. Leo wanajua pa kushukuru.
Imefeli hii leo.
Yaani hawa mkioji mmoja Masao mwambie Ally Kamwe anasema unajua wa kumshukuru leo.
Ah, Masau anajua.
Anajua. Anajua kabla ya Mungu yupo mtu anatakiwa amshukuru Masao.
Amshukuru. Kila la heri Ali.
Asante bwana.